Sasa wagonjwa wakufe?
That is why we are here.
Nani nyinyi?
Maisha magumu haya, dunia tambara mbovu, ya leo yashindikana, ya kesho hujui. Kwa udi na uvumba, mateso na yakumba, jua likitua. Taka navua, pesa nazivuna, ndoto zatimia, ila mi najua, najua kesho nitakuwa poa, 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 poa. Through my struggles nitatoboa, toboa, toboa, toboa.
Hey Dad. Kwani umeona malaika? Mbona unanizubaia hivyo?
Mimi umeona nimesuba?
Kidad.
At least nimeridhika. Umeamka. Nikiona ukitembea hivyo nashukuru Mungu.
Kwani uko unafikiria nitaenda?
We, tema hiyo mate. Mzazi hafai kuzika mwanawe. Hata mimi sijafikiria kitu kama hicho.
Na ni nini mbona uko na stress hivi? Nini mbaya?
Wacha niite daktari haja kuangalia tu saa hii. Sitaki kuanza kuumia tena.
Dad, tulia, pressure hata itapanda. Daktari ameenda huko kwa Mama Josh kumwangalia ni mgonjwa. Aki ungeniona jana. Hey! Nakwambia ungesema hata mimi ni jina wako.
Sasa wanawacha wagonjwa hospitali wanaenda kushughulikia mambo mengine ambayo hata haifai.
Surely.
This is very unprofessional.
So itabidi mkuwe mnamleta hosi on a daily for regular checkup.
Mira, naendelea aje?
Kusema ukweli, Mama Josh, uko na bahati sana Mama Kenti alikuwa hapa jana. Otherwise sasa tungekuwa tunaongelea different story.
Mira, asanti.
No, asante. Wewe ndio ulimuokoa. But in the meantime, mpatie hizi aspirin, at least zitaweza kumtuliza kiasi.
Sawa. Mira, asante kwa kuja. Pole kwa kusumbua, najua uko na wagonjwa wengi kushughulikia hospitali.
Hapana Mama Josh. Ha? Hata we ni mgonjwa kama hao wengine. Sawa, I'm just here to help. Na in case ushindwe kufika hosi, tafadhali nipigie simu. Nitakuja mwenyewe na nikishindwa nitatumana. Ama hata doki anaweza kuja, sawa?
Asante Mirabel. Asante.
Naweza jisaidia kidogo?
Hebu niambie sasa, kuna nini inaendelea?
Kusema ukweli Mama Kenti, hizi heart attacks za Matilda zimeanza kuwa serious. Ile last time ilikuwa mild, lakini hii
Hey, unajaribu kusema nini?
anafaa kuwa na mtu always beside her. Ndio zikitokea tena tuna respond faster.
Sasa Cindy ndio huyo ako shule, Joshua wake ako Nairobi, huyo mume wake ndio huyo, hata hawezi kutegemewa.
Anafaa kuongeleshwa, kama sivyo atapoteza bibi.
Sasa ataongeleshwa aje? Ye mwenyewe hata hapatikani. Unajua tangu jana hajaingia hata hapa nyumbani kwake.
Na mmejaribu kumtafuta kweli?
Huko nilituma Kenti asubuhi, alienda huko kumwangalia lakini hayuko.
Anyways, wacha tuombe arudi from wherever he is.
Hey.
Mi wacha niende hosi, aki nimechelewa na Jina ananingojea.
Haya, ameshamka tayari.
Enda tuchukue maji.
Sawa.
Dad, mi nataka kwenda home leo.
Oh, lazima tusikie daktari anasema nini kwanza. Kwani wewe unataka kupata kifafa tena?
Siwezi anguka. Si umeona nimemaliza fruits zote.
Wewe ni mtoto wa Andrew bwana, huwezi shindwa kumaliza chakula. Wacha nifike hapa reception nimalize na wao kwanza, narudi.
Ni sawa. Alafu stand by ile chocolate napenda.
Ah, hamna shida.
Madam. Yaani hata umepata nguvu ya kwanza kupanga nguo?
Nakwambia ni kujikaza tu, eh? Sitaki kukaa hapa sana. Nataka by leo nikuwe nishatoka huku.
Sawa, Daktari Jina mwenyewe.
Eh? Nakwambia akisi kuna bo huku. Hivi ndio mnaishingi.
Hey. Surely Jina. Una expect hosi kubambe, place ya wagonjwa.
Even more reason to go. Eh? Nakwambia nikiendelea huku nitapata hata ulcers.
Usijali mama, nitaongea na doki, alafu nikupatie the way forward.
Hey, at least jue.
Sawa.
Jue.
But in the meantime, shika hizi dawa.
Madawa, madawa, madawa.
Shika alafu uende uzunguke huko at least kwa compound. Ufanye exercise kidogo, umekuwa tu hapa kwa bed.
At least niote hata jua kidogo.
Si ndio?
Hebu nitoke huku. Babangu umemwona huko nje?
Sio na baba kama mnanibamba.
Hebu tuende.
Utaonyesha vituko haki.
Maamuzi yako, okay? Yes, wewe ndio uliamua na wacha ikae hivyo. Sitaki mambo mengine. Tumeelewana? Wacha ikae hivyo.
Dad, kuja, niko huku. Dad, ni nani amekukasirisha hivi karibu upasuke?
Ah, hakuna. Ni watu tu wa shamba wameleta mambo mengi na mbolea. Na mbona umetoka kwa kitanda? Bado hujapona?
Usianze. Mira ameniambia nikuje ni stretch. At least mwili irudi vile inafaa ikue.
Ah, kuna kitu huyo mwanamke anajua. Mimi nataka daktari.
Dad, relax. Sawa, pressure itapanda bure turudi hapa hosi. Eh? Na kwanza mama ako wapi? Mbona mjakuja na yeye?
Ah, kuna ako tu na mambo yake anashughulikia.
Yaani kuna kitu more important huko nje than mtoto wake.
Atakuja tu. Lakini wapi huyo nurse? Mimi nataka kuongea na yeye saa hii saa hii.
Dad, tulia. Sawa?
Uko na pressure already. Enda tu kunywe maji relax.
Mimi nataka tu kuongea na huyo nurse. Saa hii, saa hii, saa hii narudi.
Surely. Aki uko stubborn.
Jina?
Ana Lucho.
Miaka?
22.
Okay, 22, si 35. Utakuja Thursday in the morning saa 3. Na ukichelewa hiyo ni shida yako.
Sawa.
Enda kuliko unaenda.
Daktari yuko wapi?
Dr. Paul
How unprofessional is this hospital? Siku mzima daktari hajapatikana hospitalini. I am talking to you.
Kama ungeacha nimalize statement, nilikuwa nasema
Just wonder. Yuko wapi daktari? Ebu mpigie simu mwambie na mgoja.
daktari alienda on a doctor's workshop jana na leo. Atarudi kesho in the evening.
Sasa wagonjwa wakufe.
That is why we are here.
Nani nyinyi?
Daktari nilimpigia akaniambia ni discharge jina.
How sure am I utaki kuniulia mtoto?
Na si umpigie mwenyewe basi. Eh? Na kama una credit mzae, kuna line hapa hosi umpigie. So excuse me, niko na kazi ya kufanya. Ala.
Okay. That's nice.
Wakita wengine watasema niko na kichaa, lakini wananiita Gunduu wa kitaa. Wengine watasema niko na kichaa.
Guy, Mom.
Jina, toka hapa urudi kwa sitting room, eh?
Yes?
Nimeambia Sotia nakuja kupika.
Dad, unafikiria sijui kuwasha hii moto na nyinyi ndio mlilifunza?
Saa hii ndio umetoka hospitali hata hujapata nafuu sana.
Relax Dad, eh? Siwezi jiumiza hapa, mimi ni mwenyeji, eh? Relax. Sawa? Eh? Na ni nini umebeba kwanza?
Ya hapa nimekuletea mayai.
Hey, Dad.
Alafu ile nyama nimekuambia ndio hii hapa hivi.
Hey. Hey, okay. Wow. Hey, wewe ndio unajua sasa, eh?
Ndio hiyo sasa.
Ah, nice. Eh?
Sasa uranga lomba isupu indai. Indai kabisa. Uletakana mama waze asuhanga mazi karibu nusu debe munyungu mpaka unyole nyama ibule ladha indai ta yura.
Hata naweza kuwapa around. Hey. Hey, Dad. Hey, sawa. Hey, inaenda kuiandaa ulambe vidole, eh?
Ndio hiyo sasa.
We ngoja. Aya, we sasa ende watch TV. Mi acha niandae. Hey, Dad, you read my mind. Hey.
Sawa.
Na nikuulize, nieke mam?
Wacha nionane na wazee hapa nje kwanza, narudi sasa hivi.
We ni familia. Aya, acha sasa nianze.
Mom. Mom. Mom.
Cindy. Mam, umetoa wapi hizi zote?
Mama Kinti amepika akasema nilete tukule.
Kwa nini na ilikuwa nipike?
Amesema daktari alisema usifanye kazi mingi.
Mama, si ungesema. Mbona unatembea usiku peke yako?
Kinti alinileta na bike yake hapo kwa gate.
Ni sawa. Ukitoka tena usiku unaniambia. Sawa? Alafu mi nitapika tukule. Si tuko na mboga kwa shamba?
Sitaki ufanye kazi. Alafu nilienda kwa Mama Kinti anisaidie kupika, akasema atapika tu nikuje nayo tukule, na ndio hii hapa.
Aki, asante mama. Pakua tukule.
Mama anateseka. Tunateseka.
Cindy, Cindy, nini mbaya?
Hakuna.
Mam, habari yako?
Mzuri mom.
Nani amefanya hii kazi yote?
Niliamka mapema ndio nitengeneze ndio usikuwe na kazi mob.
Mam, hiyo si kazi yako. Ungewacha ningefanya. We shughulika na shule, sawa?
Hii sio kazi mom. Ni chai nimetengeneza haraka haraka ndio usichoke.
Ulitoa wapi mkate?
Nilichukua ile 50 bob yenye ilikuwa kwa container huko jikoni nikaendea mkate.
Ni sawa. Wacha nipigie Mustafa akuje akupeleke shule na pikipiki.
Hapana mam, nitatembea na marafiki zangu, hiyo pesa weka, tutatumia kwingine.
Ni sawa.
Bye mom.
Bye.
Na usisahau kwenda hosi.
Sitasahau mama. Cindy, na ukienda shule uangalie barabara.
Sawa.
Najua Maulana atanikomboa. Wananiita Gunduu wa kitaa, wengine watasema niko na kichaa, lakini mimi najua yatapita. Nitaja kuomoka nishike dinga, nyumba ya kifahari nitakaa, nipate hata binti atayenifaa, kwa kuwa mimi najua yatapita. Wanakijiji